Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atafika hapa uwanjani, na kama ambavyo tulivyowapokea viongozi wa dini, nitaomba pia tumpokee hivyo Mheshimiwa Mkuu wetu wa Mkoa atakapokuwa anaingia hapa uwanjani. Wakati yeye anakaribia kuingia, niwaombe kwaya ambao watatuongoza kwenye wimbo wa taifa tusogee pale mahali ambapo tulitumia kuimba, tuweze kusimama hapo tayari kwa wimbo wa taifa. Niwaombe tuanze kujipanga wakati mkuu wa mkoa anakaribia kufika. Naomba tufanye haraka haraka, mkuu wa mkoa anakaribia kuingia. Wanakwaya mjipange haraka na kutulia. Vigelegele vingi sana, makofi na vigelegele tena. Kiongozi wetu mkuu wa mkoa ndio anaingia. Tuna kila sababu ya kufurahi na kumshangilia, na hii inaonyesha amani kweli leo imekamilika. Niombe tuendelee kumshangilia kwa makofi na vigelegele vingi mpaka atakapofika sehemu yake ya kukaa. Wanakwaya, tuanze kujiweka tayari kwa ajili ya ule wimbo wa taifa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu sana kwenye uwanja huu tayari kwa maadhimisho yetu ya siku ya kuombea amani. DJ, muziki mzuri.
Ujue umechaguliwa kuwa malkia kwa wakati huu, hakuna wakati mwingine waweza kutuokoa. Kesa kwa maombolezo, huku akisindikizwa na maombi ya Wayahudi. Sita, aha.
Naona tumekaa kimya, tushangilie tena kwa makofi na vigelegele vingi sana. Leo ni siku ya amani, naomba nimtoe kila mtu mashaka pale ulipokuwa, kuwa na amani. Hata ukidondosha fedha utaipata. Ukitaka kujaribu, weka smartphone yako pembeni, alafu toka, ukirudi utaikuta hapo. Usipoikuta njoo ndai. Makofi na vigelegele tena. Basi sasa, kabla Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hajakaa, niombe sote kwa furaha, kwa sauti za kutosha, tuiombee Afrika, tuiombee nchi yetu kwa wimbo wa taifa. Lakini kabla hatujaimba, niombe tu magari inaonekana na waziba watu waliokuwa kule jukwaani yangepaki upande wa kushoto kutoka jukwaa kuu ili watu waweze kuona vizuri. Niwakaribishe sasa sote kwa furaha kubwa tuimbe wimbo wa taifa tukiongozwa na wanakwaya wetu. Karibuni.
Kwa wanakwaya wetu, niombe wanakwaya turudi kwenye maeneo yetu, niombe jukwaa kuu pia tukae. Basi baada ya wote kuwa tayari tumekaa, nitamwomba Shehe Mkuu wa Mkoa wa Morogoro atufungulie kwa dua ili shughuli zetu zote tunazozianza mpaka zitakapokwisha ziwe zimepata kibali cha Mwenyezi Mungu kwa ulinzi wake dhidi ya ulinzi ambao tunao hapa ndani. Baada ya wote kutulia, ni vyema tukasimama tena sasa tukaongozwa na Mheshimiwa Shehe Mkuu wa Mkoa kwa dua ya kufungua rasmi shughuli yetu hapa uwanjani. Mheshimiwa Shehe Mkuu, karibu.
Sifa njema zote anastahiki Mwenyezi Mungu, Bwana wa viumbe vyote, muumba mbingu na ardhi, na ndiye aliumba vitu vyote duniani, akavipa uhai na riziki na kuweka amani, upendo na mshikamano baina yao. Ewe Mwenyezi Mungu, hakika wewe unayajua yote yaliyo dhahiri na yale yaliyofichikana ndani ya nyoyo zetu. Tunakuomba ya Rabbi, ujaze kila la kheri mkusanyiko huu uliohudhuria katika hadhara hii. Kwa hakika hapa tumekusanyika wafuasi wa dini mbalimbali kwa ajili ya kukuza mahusiano yetu na kuzidisha mapenzi baina yetu na mshikamano. Ee ya Rabbi, sisi sote ni viumbe dhaifu kwako, twahitaji msaada wako na huruma zako, tusije tukakengeuka tukafata nyayo za sheitani ambaye wewe umeshamlaani. Kwa hakika tukimfuata sheitani tutapoteza amani. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba usimpe nafasi yote yule mwenye dalili za kuvuruga amani kwa kupitia mlango wa siasa au wa dini. Ee ya Rabbi, sisi viongozi pamoja na wafuasi wa dini mbalimbali tuliohudhuria hapa, tunakuomba utuzidishie huruma na kuvumiliana na mapenzi ya kweli ya kuipenda nchi yetu na wale unaowapa mamlaka ya uongozi katika nchi yetu. Ee Mola wetu, tunakuomba umjalie maisha mema Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, yeye pamoja na safu yake ya uongozi, wape busara na hikma katika kusimamia majukumu ya uongozi. Waliongoze taifa letu hili ili lizidi kuwa kivutio katika amani na upendo. Ewe Mola wetu, yape nguvu majeshi yetu ya ulinzi na usalama dhidi ya maadui wa ndani ya nchi yetu na nje ya mipaka ya nchi yetu. Ya Rabbi, kila ajaye kwa shari waijua yake siri, ivunje yake dhamiri, asiweze kusimama. Ya Rabbi ya Karim, turehemu sote rahim, utupe yako yatimu kwa wale wasioifanyia hamu. Hali yetu ya kelea kwako tunategemea, tunavyokusudia dua kutukubalia. Amina Rabbi, amina, amina Rabbi, amina. Sala nyingi na salamu mfikishie Hashima. Amin, amin, amin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Naomba tuketi. Sasa tunayo amani ya kutosha kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi, naye anafurahia kuona sisi tunafurahia amani na kwamba tunaipenda amani. Kwa hakika atatuongoza tuishi katika amani. Basi baada ya kufunguliwa kwa sala na dua, nimuombe sasa mwenyekiti wa Mhashamu Baba Askofu Jacob Mameo wa KKKT atufungulie rasmi kwa neno lake mkutano huu.
Makofi na vigelegele kwake Baba Askofu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mkuu wa Mkoa wa Morogoro Dr. Kebwe Steven Kebwe, waheshimiwa viongozi wa dini zote, BAKWATA, Ahmadiyya, Bohora, Sunni, Roman Catholic, Anglican, Pentecostal Holiness, Tanzania Assemblies of God, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Mheshimiwa Kamanda wa Polisi Mkoa wa Morogoro, Mheshimiwa wakuu wa wilaya za mkoa wa Morogoro wakiongozwa na mwenyeji wetu DC wa Morogoro, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, waheshimiwa wabunge wa vyama vyote, wakurugenzi, madiwani na waumini wetu wote mliohudhuria hafla hii, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Mwana kondoo ameshinda. Nachukua nafasi hii kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya viongozi wa dini wanaounda umoja huu ambao leo tunaombea amani katika taifa letu la Tanzania, tukiombea afya njema kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Makamu wa Rais Samia Suluhu, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa na viongozi wote wenye dhamana katika taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, amani ni kinyume cha vurugu, na amani tunaambiwa na vitabu vitakatifu tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote, maana hakuna mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nayo. Amani huanza ndani ya kila mmoja mmoja na hatimaye husambaa kwa kila jirani, ndugu, rafiki na jamaa. Tunawashukuru watumishi wa madhehebu yote, wainjilisti, makatekista, wachungaji, waalimu wote, mashehe na maaskofu wote kwa kuwahamasisha waumini kuhudhuria siku hii muhimu kwa ustawi wa taifa letu na watu wake, na hasa mkoa wa Morogoro. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa mkoa wa Morogoro, leo hii viongozi wa dini na waumini wetu wote tumevunja mzizi wa fitina na mawazo ya kishetani kwamba waumini wetu hawapatani eti kwa sababu ya tofauti ya imani zao. Sisi viongozi wao tunapenda kuwatangazieni kuwa sisi viongozi wa dini Waislamu, Wakristo na wala dini za asili tumeungana pamoja na tumeondoa tofauti zetu na kuwa na kubwa tumeamua kuwa imani haiwezi kuwa sababu ya kututenganisha kwenda peponi. Hatuendi peponi kwa kuchukiana, bali tutakwenda peponi kwa kupendana, maana misahafu yetu, yaani Qur'ani tukufu na Biblia takatifu, inatufundisha kupendana na sio kuchukiana. Sisi viongozi wenu tumepata kuwa na umoja unaolenga kuleta amani na kuondoa hofu miongoni mwetu na kuunganika katika amani, umoja, upendo na mshikamano. Hivyo ni ukweli kwamba wapo Waislamu wengi watakaokwenda peponi na wapo Wakristo wengi watakaokwenda peponi au mbinguni kwa ajili ya upendo kwa majirani zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa mkoa wa Morogoro, waheshimiwa viongozi wa dini, waheshimiwa waumini wetu wote, napenda kuwajulisha kwamba tangu tumeanzisha utaratibu wa kukaa pamoja na kujadili mambo ya amani, tumeona mafanikio makubwa kuliko wakati mwingine wowote ule ambao tulikuwa tunatatua kwa kufanya maamuzi ya chuki dhidi ya imani nyingine.
Tumekubaliana kwa umoja wetu kwamba inapotokea jambo lolote la kutishia amani au kukashifu dini au dhehebu lingine, si viongozi tutataarifiana kulishughulikia kwa umoja wetu na kulitolea maamuzi. Kama linahusu sheria, tutaruhusu sheria kuchukua mkondo wake ili amani iendelee kulindwa na kutamalaki. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tumepiga hatua kubwa katika umoja wetu. Sasa tunaweza kukaa pamoja, kuzungumza pamoja, kusali pamoja na hata kula na kunywa pamoja. Kwa hili tunamshukuru Mungu sana kwa kutuunganisha vyema. Kwa ajili hili na kwa imani yangu ni vyema sasa viongozi wote wa dini kwa ngazi mbalimbali wakaiga mfano huu ili kudumisha umoja katika taifa letu, mkoa wetu, kata zetu katika mkoa na vijiji vyote ndani ya mkoa wetu wa Morogoro. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa mkoa wa Morogoro, upendo asili yake ni Mungu, na tunaamini kuwa Mungu alituumba kwa mfano wake na wote tumefanana kwa kila kitu na mahitaji yote yetu yote ni sawa, na usawa huu mwanzilishi wake ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mwisho, na waomba waumini wetu wote tusaidie serikali yetu kutoa taarifa kwa wageni tusiowafahamu walioko miongoni mwetu, na hatufanyi hayo kwa chuki, bali kufichua watu wenye roho chafu wanaokuja kuishi nasi, lakini kumbe ni maadui wa uhai wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulipojadili habari ya watu kuuawa makanisani, misikitini, wengine kumwagiwa tindikali, kupigwa risasi viongozi wa dini, kuchomwa moto makanisa, tumegundua kuwa sio dini wala sehemu fulani linalofundisha au kuhamasisha ukatili wa namna hiyo, bali ni hulka na tabia za watu wachache au mmoja mmoja wanaojificha chini ya mwamvuli ya dini kwa vionjo vyao binafsi au kwa uroho na tamaa ya madaraka. Mheshimiwa mgeni rasmi, utaratibu tulioanza leo hii utaendelea kila mwaka, na ikiwezekana tutakuwa tunakaa viongozi wenu mara mbili au mara tatu kulingana na tutakavyokubaliana kama viongozi wa dini mkoani hapa. Narudia tena kusema karibuni sana, karibuni sana, karibuni nyote mlio wadau wa amani katika taifa letu na mkoa wetu wa Morogoro. Naomba tuungane pamoja ili kuondoa tofauti zinazotufanya tuchukiane na badala yake tushikamane na kupendana, maana Mungu wetu ni upendo. Naamini tukiungana pamoja na kutanguliza Mungu, habari za migogoro miongoni mwa watu wetu itakuwa hadithi na historia. Tukijenga vyema msingi wa amani, leo tutawakabidhi watoto wetu na wajukuu maisha bora yenye furaha, amani na upendo, na kuongeza bidii katika mapambano dhidi ya adui ujinga, masikini na maradhi. Kwa maneno haya natamka rasmi kwamba kongamano letu la kuombea amani katika taifa letu mkoa wa Morogoro limefunguliwa rasmi leo hii siku ya 14 ya mwezi wa 8 mwaka wa Bwana wa 2016. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki mkoa wetu wa Morogoro pamoja na watu wake. Mungu tubariki sote tunaotafuta amani kwa kufuata maandiko matakatifu. Amen. Na asanteni kwa kunisikiliza.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Mwana kondoo ameshinda. Piga makofi na vigelegele vingi sana pale ulipo. Watu wanasema mwenye masikio na asikie.
Baba Askofu Mameo, mwenyekiti wa Jukwaa la Amani, ametamka maneno mazuri na maneno mazito yanayolenga amani ndani ya mtu mmoja, amani katika familia, jamii zetu, amani katika mkoa mzima na amani kwa taifa letu la Tanzania. Basi kila anayependa amani na kila aliyekuwa mdau wa amani, piga makofi na vigelegele vingi sana kwa hilo. Basi baada ya neno hilo zito la ufunguzi, na Baba Mameo ametamka rasmi kwamba kongamano hili la kuombea amani mwaka huu 2014 limezinduliwa na kufunguliwa rasmi. Kumbe kilichobaki ni sisi kuogelea na kucheza kwenye amani. Vita kwetu mwiko, kuanzia leo vimefungwa na Mungu anabariki hilo. Niombe sasa tutambue uongozi mbalimbali uliokuwepo hapa meza kuu. Tunawatambua wote kuwepo huko, lakini vyema basi tukatambua uongozi wa pekee uliokuwepo hapa ndani. Nitaomba viongozi wa dini wakubwa wetu waliokuwepo, basi wao tutawataja kwa majina yao, lakini wengine watakaokuwa wanafuatia wao watasimama kwa ujumla wao. Kumbe nianze na Mwashamu Baba Askofu Seaba wa Anglikana pale alipo, atupungie mkono. Muombe Baba Askofu Mameo pamoja, tumemwona alipokuwa anatukaribisha na kutufungulia, walau atupungie mkono tuwe na uhakika ndiyo yeye. Amina. Nimwombe pia Shehe mkuu wa mkoa wa Morogoro pale alipo atupungie. Muombe Mwashamu Baba Askofu Telesfori Mkude wa Kanisa Katoliki atupungie. Nimwombe pia Baba Askofu Lameck Ngenzi wa Free Pentecost Church na katibu wa CPCT atupungie. Basi nimwombe pia Shehe pale wa Mabohola naye atusalimie. Wengine tutatambulishana muda unavyoendelea, lakini basi nitambue viongozi wa serikali waliokuwa pamoja nasi. Nianze na Mheshimiwa Injinia Dr. Ndunguru, Katibu Tawala Mkoa wa Morogoro. Nimwombe mkuu wa wilaya Morogoro mjini. Nimwombe mkuu wa wilaya Gairo. Muombe katibu wa CCM, kaimu katibu wa CCM mkoa. Muombe mstahiki meya manispaa. Mwenyekiti wa mkoa Jahazi Asilia. Wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Morogoro, wilaya ya Morogoro. Basi hao ni kati ya wale wengi, lakini basi nimwombe pia Sheikh mwakilishi au basi wa dhehebu la Ahmadiyya. Niombe sasa wachungaji wote waliokuwepo hapa ndani wasimame watupungie. Mapadre wote waliokuwepo watupungie.
Niombe mashehe wote waliokuwepo watupungie. Ndugu zangu, hao ni baadhi ya wawakilishi. Wako wengi ambao tungesema tumtaje kila mmoja, pengine tungekesha hapa hapa, lakini kwa uwakilishi huo niseme inatosha. Lakini basi msije mkafikiri kwamba nimesahau kumtambulisha mkuu wa mkoa au labda simfahamu. Hapana, nimemwacha tu kwa sababu za pekee, lakini wakati ukifika tutamtambulisha. Yeye ndiyo mgeni wetu rasmi wa shughuli hii ya leo. Basi baada ya